Na moja kati ya washikaji ambao pia wametokea airport kumpokea King 98 ni Elifire, moja kati ya mastylish wakubwa sana na ambao pia wanafanya vizuri kibongobongo. Eli, vipi?
Ase fresh inakuwaje?
Sawa. Watu wanajiuliza huyu Eli anatengenezaje connections za namna hii? Anakuja na urafiki na washikaji kama hawa, anatoka tu mtu Zimbabwe anakuja afu mnakuwa wana na mnaweza kubond na kufanya kazi pamoja.
Unajua kitu kikubwa ni kazi. So kwa sababu Elifire anafanya kazi nzuri na kazi ambayo inaenda kwenye mataifa mbalimbali na wanapokea vizuri kazi yangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya watu wawe na connection nzuri na mimi, hata ambavyo wanakuja Tanzania kunicheki kwa ajili ya kufanya kazi zingine kubwa zaidi. Na ni kazi tu, ni kazi nzuri, yeah.
Sawa, wapo wasanii wa bongo ambao labda wanachukulia poa, lakini kuna msanii anatoka kutoka Zimbabwe mpaka Tanzania kukufuata. Wewe unazungumza vipi kwenye hili?
Unajua wanakwambia nabii akubariki kwao, lakini pamoja na nabii akubariki kwao, nimejaribu kutengeneza kitu kizuri Tanzania ambacho ni unique. So kwa hiyo hata Watanzania wenyewe wananipokea, wananipushi, ndio wanafanya mpaka nakutana na watu kama hao wa nchi tofauti kama Zimbabwe. Lakini niseme kitu kimoja kwamba kitu kizuri, kazi nzuri, kazi nzuri ndio itakayokufanya watu wakubebe na wakupokee waendelee kukupushi zaidi. Elifire niliamua katika kufanya utofauti na kazi nzuri za tofauti, ndio maana unakuta hata wasanii wa nje wakija wanakuwa ni wanangu. So tunafanya kazi ambazo zinapokelewa kwenye mataifa yao. Ukiangalia kama Zimbabwe, Elifire sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana, jinsi ambavyo watu wanapokea kazi. Lakini naweza nikasema nabii hakubaliki kwao, kwa sababu Elifire akatoka Tanzania, basi watu wanachukulia hata vitu anavyovifanya Elifire ni Mtanzania, basi ni vya kawaida, lakini kwenye nchi za watu wanachukulia big serious. Kwa hiyo naweza nikasema isingekuwa corona sasa hivi nisingekuwa hapa, ningeshaenda kufanya kazi na wasanii wengi zaidi, kwa sababu naweza nikasema kwa Afrika karibia kila nchi, wale wasanii wakubwa kwenye nchi zao nimefanya nao kazi, aidha kwa kuwatumia kazi na wengine wamefika hapa nimeweza kufanya nao kazi kama kina Joeboy, Lema. Kwa hiyo naweza nikasema nawaachiaga alama nzuri ya kazi. Nikiwaachia kile kitu mtu lazima akumbuke. Anavyopata sifa kwa watu wengine lazima akumbuke Elifire ndo kafanya hiki kitu. Kwa hiyo hawachoki kunitafuta.
Kumekuwa kuna yale malalamiko kwa wasanii, wewe kwenda kwa wasanii moja kwa moja kuhusiana na labda dhuluma zinazotokea kwenye kazi na nini, mtu amekuja akachukua nguo halipi, lakini hatuioni hiyo kwa msanii kama Diamond Platnumz ambaye umeendelea pia kutokea, sio kwenye kumstyle pia mpaka kwenye video zake.
Yeah.
Wasanii wanapaswa kujifunza nini kwenye hili?
Naweza kusema kitu kimoja, wakati naanza hii kazi ilikuwa ni kama changamoto kwangu kudhulumiwa na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniuma kwa sababu Elifire alikuwa hajulikani, alafu bado anakandamizwa aendelee kuwa chini. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza, nikawa naona ni bora sasa kusema. Lakini nashukuru Brother Diamond toka nilivyompa nguo akaniposti, heshima yangu ilianza pale na thamani ya stylist ilianza pale. Kwa hiyo nikaanza kuonekana kwamba kumbe huyu jamaa anafanya kitu kizuri, na ile watu kuogopa kunitafuta, unajua kwamba sasa hivi Elifire labda atakuwa expensive. Yani msanii wa kawaida anaogopa kukutafuta. Unajua zile. Lakini zamani alikuwa anakuja na dhulumu anatembea. Kwa hiyo naweza nikasema muda na wakati umefika na wajifunze kutoka kwa wasanii kama kina King, wasanii kama kina Joeboy. Unafanya kazi na mtu anakuwa anaheshimu kitu unachokifanya.
Nisikia vibaya sana nikisikia duka ambalo Diamond alikuwa mchango limefungwa.
Duka bado halijafungwa, lakini kutokana na nilikuwa nafanya tour za mbugani Arusha kwa huu mwezi wa kwanza, so kwa hiyo nilirudishia on time, lakini vintage bado ziliendelea kuwepo na watu wanaendelea kuwapa, lakini mwezi wa pili huu duka litakuwa wazi kuanzia tarehe 1 kama kawaida. Vintage zitaendelea kuwepo na vitu vingi vya tofauti. Yeah, lakini kazi still tulikuwa tunaendelea bado kufanya, ila ukiangalia mwezi wa kwanza ni mwezi ambao wasanii wengi walikuwa wafanyi video, watu hawaingii location. Kwa hiyo na mimi niliamua kufunga kwenda kufanya tour za mbugani kwa ajili ya kuwa inspire vijana kufanya utalii wa ndani. Yeah.
Msanii gani ambaye alikulipa vizuri ukaenjoy kufanya kazi yake?
Kiukweli naweza kusema wasanii wengi wamenilipa vizuri, especially kama Diamond ni mtu ambaye huwa ananilipa vizuri, lakini naweza nikasema kuna nyimbo imetoka sasa hivi inaitwa Turn Me On ya Dogo Janja. Yule dogo alinifanyia surprise sana kwenye ile video yake. Kiukweli ukiangalia hata ile video nimefanya utofauti mwingi na ubunifu mkubwa kutokana na malipo alionilipa. Dogo Janja akaweza kunilipa milioni 5 kwa ajili ya kumvalisha kwenye ile video yake. Imagine. Na dogo alinipeleka kwake Kwa mara ya kwanza nashuhudia msanii ana ghetto, yani ana chumba cha nguo kama duka. E bana, ile kwangu ilikuwa ni noma sana. Shout out kwa Dogo Janja, Turn Me On ndio imetoka jana kama sikosei, ni bonge moja la kopo. Ukiangalia kitu nilichokifanya mle ndani, e bana, hutajiuliza tena kwamba Elifaya anafanya kitu gani, basi wewe utanipa shout out man.
Kwa ni mavazi tu au mpaka ule muonekano ambao tunaona kwa Dogo Janja, nywele nyingi na ile michoro usoni?
Ukiangalia ule muonekano niliufanya kwenye Wasafi Halloween kama unakumbuka. Ya, niliufanya ule muonekano ndo nikaja kumpa tena Dogo Janja kwa sababu video ilikuwa inataka idea ya kitu kama kile pale. Kwa hiyo ni kila kitu nimekifanya mimi, kuanzia mavazi, yani ni muonekano, kuanzia muonekano wako unavyoona muonekano wa Turn Me On kwenye video ya Dogo Janja, basi ujue ule ni Elifaya.
So kwa mwaka 2021 Dogo Janja amebadilisha maisha ya Elifaya. Yaani tumeanza hivyo.
E bana, kile kitu kilikuwa kikubwa sana kwa sababu milioni 5 sio ndogo. Ya, milioni 5 sio ndogo. Milioni 5 nimeweza kufanya utalii wa ndani kwa ajili ya kuinspire vijana. Kwa sababu hicho ni kitu kikubwa. Mimi najaribu kuwekeza, ila sitaki kuweka show off zile kwa Watanzania kwamba sijui na gari kali, sijui na kitu gani. Naamini hivyo vitu vitakuja. Sasa hivi nipo kwa ajili ya kuonyesha utofauti. So kwa sababu bado kijana na nafasi na muda wa kufanya vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Dogo Janja is the best, is the best Dogo Janja. So
Elifaya, tuliona kweli kuna mwezi fulani ulienda tour na kina Alikiba and Tommy Flavour and nani yule?
Irene Uwoya, Official Lini, Tommy Flavour.
Yes. Wale hatujasikia unazungumzia kwa sasa hivi, au sio? Yes. Hebu.
Ile project ilikuwa inahusu ya wewe kwenda location kwa sababu tuliwaona pia na wale ukiwa nao.
Hapana, mi kule nilienda mi peke yangu. Yaani nimetoka hapa nimeplan kwamba naenda mbugani, nitalipa tour moja and then yani nilipanga nitalipa tour tatu and then vitu vingine nitaendelea kuvifanya nikiwa kule kule, lakini nilienda mi peke yangu kwa ajili ya tour, ndo nikakutana na kina Irene Uwoya, nikakutana na kina Nai kwenye tour. Yani nilikutana na baadhi ya wasanii na wenyewe wameenda ku have fun, lakini mimi nilienda kwa ajili ya mimi kutengeneza kitu ambacho nitaenda hata TANAPA kuwaonyesha kama kijana nimeweza kujilipia hela yangu kwenda kufanya tour kwa ajili ya kuwa inspire vijana wafanye sana utalii wa ndani, kwa sababu Watanzania wengi tumekuwa wazito, tunaona kama utalii wa ndani ni wa wazungu, yani utalii ni wa wazungu, lakini so mimi nimeona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa inspire hata vijana wenzangu ambao wako Tandale, wapi huko wapi, wafanye utalii wa ndani. Kwa hiyo nilijilipia na nilienda peke yangu. Kufika kule ndo nikakutana na kina Ice Boy, nikakutana na kina Irene Uwoya, nikakutana na
Diamond Platnumz, na pia amefanya collab na Jux. By the way, pia collab yake imefanya vizuri sana, ngoma ya Jogodo. Kwa mara nyingine tena King 98 ana drop hapa airport, na kama unavyomshuhudia King 98 ana drop akiwa na washabiki na akiwa na jamaa zake. Tupige naye story kitu gani ambacho pia kimemfanya leo awepo Bongo kwa mara nyingine tena.
Looking forward to do another collab with Diamond Platnumz.
Oh, of course, of course. That is my brother. For us now, it's like more, I've got a relationship there, so I'm open to work with him anytime.
Are you going to perform tomorrow on Tumewasha tour?
Oh, really? There's a show? Oh, I actually didn't know.
Yeah, there is a show.
I came here to record. I came here to record, so hopefully I don't.
Oh.
If I just gonna go to the show, experience it. I like Bado Sana, I Love Love and Diamond Smash. I like that song.
Oh.
So yeah, hopefully I'll get to see them perform the song.
Okay. So,
Yeah, I heard like there's a show tomorrow, so hopefully I'll get to go there and see what it's like. See, I actually don't know.
You're going to perform tomorrow?
I actually don't know. Pull up and just see. Pull up and see. But obviously for me, I'm gonna go ask around. But pull up and just see.
let's talk a little bit about the loss of your father. How was it, and is now King 98 strong enough to do the thing?
Oh yeah, my. No, of course, my father raised me to be a champion. You know, he raised a lion. I'm a hungry lion. And for him, like, just to, like, support me, he witnessed everything. For Kachiri, he was there on set. For all my videos, he was there. So for me, I take it as a positive way that he had to rest.
Yeah.
He was sick. So for me, I just have to fight. I just to keep on fighting. I've always been fighting.
Okay, was he very supportive to you on what you're doing?
Oh, of course, very supportive. He was my number one fan. Listen to all my music.
Oh, yeah.
He's the one who actually pursued for me to have a song with Diamond. It was his idea of like, oh, you know what? I think I like Diamond Platnumz. For me, I was like, oh, okay, Diamond is cool, but the sound now, all I do.
You need to have a song.
But it's like, you know what? Let's just do it. And we did it. It was a big song.
Okay.
Yeah.
Anything to say after the loss? Anything you want to share?
Oh, yeah. Album's coming out soon. Third quarter is going to be hard. It's going to be fire. Trust me. Like, this boy is now an animal. It's about to, I'm about to swear right now, but I'll keep it clean.
Oh, yeah.
But yeah, I'm gonna go hard, go hard.
You need your fans to call you by which name? The Lion Oviegwe.
Oviegbe, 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 Oviegbe.
What did that mean?
Oviegbe means a very talented man. I got that from Spruce Beats.
Okay, so it's another time in Tanzania.
Yeah.
What's bringing you here?
Yeah.
I'm here to record and hopefully shoot a few videos. But I'm just here because I feel like it's home for me. I get a lot of ideas. The people here are nice. The food is nice also, so I really enjoy myself here. Yeah.
We've seen you with some biggest artists in Africa, Davido, Nasty C, Diamond Platnumz, and Jux again.
Yeah.
What are you looking forward another artist to work with?
Now, for me, it's very organic. It happens like, we don't really plan on it. We can just wake up saying, oh, okay, I like Rayvanny. Vanny boy, where you at? And then it just happens like that. So it's really, it's like, it's chemistry. I don't really look for artists like that. Like if I just bump into them, then we just start working. So I feel like I'm very, really lucky and blessed to have met all these artists.
So who bring you to Tanzania this time around?
Oh, now it's a secret. It's a secret. I'm keeping my things down low, but hopefully you see.
Okay.
Come August, you guys will see.
Okay, we didn't see saying anything about our female artists.
Oh, yeah. Oh, they're hard. They're hard. I like Nandy and Zuchu. Just that I haven't really like met both of them, but hopefully if I get to meet one of them, I'll get to work with them.
Okay, how was the Jogodo media tour with you with Jux in Zimbabwe?
Oh no, it was crazy. It was crazy. It was a vibe. It was really, really crazy. People treated him nice. Jux is a very, very humble guy. I consider him my brother. I think from here, I'm gonna go see him like right now. So, it was crazy. It was really, really cool.
Okay, Kachiri is still smash. It's a hit here in Tanzania and all over.
Oh yeah. Forever, forever slaps.
Are you looking forward to do another hit with Diamond?
Yeah, of course. Why not? Why not? Why not? Why not? He's a big boss. Why not? Yeah.
Okay. Another charity for 2021. We have seen you in 2020. You had done some charity in Tanzania. Another charity maybe?
Oh, of course, of course. This is home for me. I always do anything and everything I can to support people. Yeah, like for me, being accepted here, it feels really, really nice. Even on my Instagram, some of the comments, they're just in Swahili. Sometimes I have to ask S2Kizzy or Alma, they're like, yo, what did they say? Yeah, but it's just love. It's just a lot, like a lot of love, a lot of love.
Okay. We have seen you in Zanzibar last year.
Yeah. Oh, yeah.
What the trip for?
Zanzibar, I was recording my album, part of my album.
Okay, yeah.
Yeah, like with the S2Keys, so got a lot of songs there.
So, anything your fans want to know?
Yeah.
King 98 is here.
Oh, King 98, Oviegwe, I'm in the building, Dar es Salaam, Tanzania. This is home for me. So if you see me, pull up on me. Let's get jiggy, let's get litty. Chee!
Oh, yeah.
Update me.
I see African boy.
Oh, of course, of course, of course. Support my brother, Juma Jux, African boy, worldwide.
Okay.
Before you rock Adidas, Puma, Nike, African boy first. Support each other. One love.
Thank you, bro.
God bless.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.